Tanwini ni nuni inayotiwa sukuni, na nuni hiyo inakuwa mwisho wa jina, lakini inakuwepo hiyo nuni kwa kutamka, sio kwa kuandika. Kwa kuandika huwezi kuiona, lakini ipo kwa kutamkwa. Huoni unasema kama Zaidun, au sio? Kama Zaidun, unasikia ile ya mwisho ile ni nuni, lakini haiandikwi. Kwa lugha nyepesi ya kuelewana, tanwini ni zile dhummatain, kasratain na fathataini. Sasa tunazijua hizo wote. Dhummatain, ukiandika dhumma ziwe mbili, ziwe kama zimebebana hivi, zinaitwa dhummataini. Fathatain, uweke fatha mbili, moja chini moja juu, zibebane, inaitwa fathatain. Kasratain ni kuweka chini kisra, lakini ziwe mbili, huitwa kasratani. Sisi tunaelewana hivyo? Vidude hivyo ndo vinaitwa tanwini kwa lugha ya kuelewana, lakini hasa ni nuni. Kama hapa unasema kam ahlakna minal quruni min ba'di nuhin, min ba'di nuhin, ile kisrateni chini ya neno Nuhi inaitwa tanwini. Sasa ukisikia hili jina halisarifiki, maana yake haliingii hizo dhummateni, kisrateni na fathateni haziingii. Unasikia hili jina halisarifiki, yani lismu alladhi la yunawwan, halitiwi tanwini. Na tanwini ni aina 10. Hizo dhummaten, kisraten ziko aina ngapi? 10. Sitaki kuzitaja kwa sababu tutakorogana hapa. Tutaanza kukorogana hapa, tupishane njia, mimi naenda huku, nyinyi mtaenda huku. La, almuhimu umejua tanwini ni nini. Sasa majina ya mitume wa Mungu hawa wote 124,000 yote hayaswarifiki, hayaingii tanwini yote isipokuwa sita. Majina sita tu ya mitume ndiyo yanaswarifika, yani ndio unaweza ukayatia fathatain, dhummatain na kasra, ya sita tu. Yaliyobaki yote ukijaribu kuliandika au ukijaribu kulitamka ukatia hiyo dhummatain na ukawa huo ni mtihani, ukampelekea shekhe asahihishe, uombe siku hiyo dua awe hajaamka na hasira. Kama kachukizwa na mama kule nyumbani, atakutia mkasi mwanzo wa daftari huku mpaka huku, kwa namna ambavyo umekosea. Nataja majina ya mitume sita wanaoswarifika, na nielewa, ili ukitoa hao sita, wengine wote marufuku kuwatia tanwini. Usiukatia dhummateni utapigwa mkasi na wao wanausaisha. Wa kwanza anasarifika anaitwa Nuhu, sio? Na Nuhu anasarifika kwa sababu ni ismu thulathiyu sakinul wasat. Ismu thulathi sakinul wasati ni kwa sababu ni jina la herufi tatu na herufi ya katikati ina sukuni. Ukiliona jina la Kiarabu lina herufi tatu tu, harfu ya katikati ni sakin. Sukuni si mnaijua? Kule madrasa wasema sakni, au sio? Wao sakneu, wao imetiwa sakni. Sijajua sakni ndio kilugha kipi, lakini tumefundishwa hivyo, tumefundishwa jina lina herufi tatu, katikati kuna hiyo sakni, litasarifika. Na unamuona Nuhu hapa. Nuhu ana harfu ngapi? Ana tatu, ana nuni, ana wau na he. Nuhu tatu, ya katikati ni wau na ina sukuni, ndio ukaona anasarifika. Qala Nuhun Raaitu Nuhan, marartu binuhin, anasarifika. Sio, mnanielewa? Wa pili anayesarifika wa pili anaitwa Hudu, Nabiullahi Hudi. Hud ni mtume alipewa watu wanaitwa Bani Adi. Bani Adi. Nabii Nuhu, Nabii Hudi anasarifika kwa sababu ile ile ya kusarifika Nuhu, kwa sababu na Hud ni harfu hizi tatu na katikati kuna sukuni. Tizama anavyosomeka Nuh, Hud ni vile vile. Huyu wa pili. Mtume wa tatu anaosarifika anaitwa Saleh, alipewa watu wanaitwa Bani Thamudi. Saleh naye anasarifika. Saleh anasarifika kwa sababu jina lake lina waznu ismil fa'ili, Salihu, fa'ilu, na Saleh anasarifika. Wangapi huyo? Watatu. Namchukua mtume wa nne anaitwa Shuaibu. Kuna mtume akiitwa nani? Shuaibu. Shuaibu aliishi mji mmoja unaitwa Madiana, ni Sheikh Madiana, uko alikokwenda kuoa Nabii Musa huko, na mahari akaambiwa achunge mbuzi miaka 8. Mahari ni kuchunga mbuzi miaka 8. Tena huyo baba anaotaja mahari ni Shuaibu mwenyewe, amemwambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamania hijaj fa in atmamta ashran famin indika wama uridu an ashuka alaik satajiduni insha Allahu min as-salihin. Kamwambia Musa, nataka nikuozeshe mmoja wapo kati ya mabinti zangu hawa wawili, na binti zangu wawili, mmoja ninakuozesha hapa kwa mahari ya kuchunga mbuzi wangu miaka 8. Lakini mwenyewe ukiona utimize 10, hamna neno. Ukisema mimi natimiza kabisa 10, sio tatizo, na wala hutoniona mimi na kutilia uzito, wala sio uzito. Mimi ni katika watu wema. Kuchunga mbuzi miaka 8 wala sio uzito. Si uzito huo. Au wewe unaonaje, ni uzito? Babu, mahala kuna mke, mahali ni kuchunga mbuzi miaka 8, unaonaje? Uzito? Miaka 8 ya wakati huo ndio miaka 8 ya wakati huu, miaka ni ile ile. Amesema kamwambia in atmamta ashra famin indika, ukiamua utimize 10 sawa, na mimi utanipata ni mtu mwema, sitaki kukutilia uzito. Ma uridu an ashuka alaika, sitaki kukutilia uzito mimi, ni 8 au 10. Nabii Musa amemuoa mwanamke binti Shuaibu anaitwa Swafura. Swafura binti Shuaibu. Na kusema kweli yeye kachagua 10, yeye alichunga miaka 10. Miaka 10 kamaliza. Mahari nyingi au ndogo hiyo? Tatizo lenu nyinyi zama hizi mmezoea, mnaambiwa mnaoa kwa msaafu. Mnaambiwa bana mahari yako amlete msaafu tu. Amna. Thamani ya hijaj miaka 8 uchunge mbuzi kule kwa Nabii Shuaibu. Mnanifahamu? Amemuoa Swafura. Sasa Shuaibu ndio Sheikh Madiana. Yaani kwa lugha ya sasa ni kusema Nabiyullahi Shuaibu ndiyo baba mkwe wa Nabii Musa, alomwozesha binti yake Swafura. Shuaibu anasarifika kwa sababu ana wizani miongoni mwa auzani za Kiarabu. Uzani ule unaitwa tasghiru, wazni tasghir.
Shuaibu, fuailu. Ukisema hadha falsu, hadha falsu, hii ni pesa, sio? Jamu yake fulus. Hamjasikia fulus? Fulusi ni nini? Mnaita mzigo, ni mzigo, fulus. Ukiuswagirisha unasema fulaisu, kijipesa. Babu, babu ni nini? Jamani, babu hamjui? Kitabu sio kitabu. Nimesemaje huko? Babu ni nini? Babu ni mlango. Na msiwe kama ile darsa ya bwana mmoja Mpemba, sahibu yangu, anasema babu huu ni mlango. Babu si babu alokuzalia babayo wala kunzaa mamayo. Huu ni mlango, na mlango si wakumbe wala wakumbesa, ni mlango wa ilmu safi kabisa Kipemba. Mlango babu, na mlango sio hilo mbao unalolifunga hivi. Unaona hiyo mbao mnaita top, ile topu sio mlango. Babu maanahu furjatun yutawassalu biha min dakhilin ila khariji wa min khariji ila dakhili. Mlango sio ile topu unafunga na makufuli, la. Mlango ni tobo, ni tundu ambalo linatumiwa kutoka nje kuja ndani na kutoka ndani kuja nje. Ilo tundu ndio linaitwa nini? Ndio mlango. Mnaona hapo? Kwani lile la katikati au hapa? Unaona hapa au sio? Hapa hakuna hilo topu hilo, sio? Hauna kufuli utakalofunga hapa. Sasa hayapo hayo bao topu hapa, mnapaitaje? Ha? Ndio mlango. Mlango sio lazima ukasema mlango ni ile topu, lile bao lile topu sio mlango. Mlango ni lile tundu lililotobolewa linafanya kazi watu wapite kutoka nje kwenda ndani na kinyume chake, ndio linaitwa nini? Furjatun fi satiri. Alfurja fi satir ni tundu lililopo mahali palipozibwa, alafu pakawekwa tundu, ilo tundu likatumiwa kutoka ndani kuja nje na kutoka nje kwenda ndani. Ilo tundu linaitwa vipi? Babu. Tasghiri ni kusema buwaibu. Babu ni mlango. Ukisema buwaibu, kijimlango. Hakuna kijimlango hapo, ndo buwaibu. Si tunaelewana hivyo? Sasa wizani huo ndo wizani wa Shuaibu. Shuaibu kabla ya tasghiri anaitwa Shabu. Shabu aliposaghirishwa ndo akaitwa nani? Shuaibu. Sasa hizi ni mizani za Kiarabu, ibidi asarifike. Unamwita Shuaibu, Shuaiba, Shuaibin, amna neno. Huyo mtume wangapi? Mtume wa nne anasarifika huyo. Mtume wa tano nilimwacha nyuma, anaitwa Shaithu. Shaith ni katika watoto wa mwanzo mwanzo wa Nabiullahi Adam, anaitwa Shaith. Nuhu tumemtaja hapa, sio? Nuhu ni katika vitukuu vya huyo Shaith, sio? Maana ukitoka Shaith kuna Idrisa katikati hapo. Usidhani Idrisa na Nuhu ukadhani Nuhu mkubwa. Idrisa katangulia, ndio akaja fika nani? Kufika Nuhu. Lakini nyuma kuna Shaith. Nilikwambieni kutoka Adam mpaka Nuhu ni watu karibu saba katikati. Umo mtie Idrisa, mtie Shaith wa hakadha. Na Shaith anasarifika. Kwa nini? Ni herufi tatu katikati kuna sukuni. Shaithu, sio? Kuna shini, kuna yeye na sukuni, anasarifika. Mtume wa sita anayesarifika, Raisul Anbiya, khairu khalqillahi bittifaq wa afdalu bani Adnani ala al-itlaq Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa tu ndio unaruhusiwa uwatie tanwini, uwatie dhummatain, kisratain, wengine wote marufuku. Ya. Nuhu, Lutu, mashallah, nimekumbushwa jambo zuri. Mwingine ni Lutu, Nabiyullahi Lut, na yeye anasarfika. Kwa nini? Sababu simeshaijua, thulathiyu sakinul wasat. Ukiacha hao Shaif, Nuh, Hud, Saleh, Shuaib, Luti, sio na Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Ukiwaacha hao mitume waliobaki hawaswarifiki. Hicho si mmekielewa kitu hicho? Nakupeni ziada ili tuendelee zetu hapa. Mungu anao malaika na si tumelazimishwa kuamini malaika. Malaika wa Mungu hakuna anayejua idadi yao. Malaika wa Mwenyezi Mungu hakuna mtu anayejua wako wangapi. Mmoja ameambiwa ile aya kule, tumeambiwa inna anzalnahu fi lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahri. Anzia hapa, tanazzalul malaika waruhu fiha. Usibabaishwe hiyo tanazzalul malaika waruhu, wote malaika hao. Malaika ni malaika na ule ruhu ni malaika. Ni fani inaitwa takhsisu baada ta'mim, yani itianul khas baada al-am. Mwanachuoni mmoja na ulama mutakaddimin wametueleza kwenye aya hii, Mwenyezi Mungu anawashusha malaika kwenye usiku wa Lailatul Qadri aktharu min rimali al-ardhi, wanakuwa wengi kuliko mchanga wa ardhini. Si kuna michanga hapa duniani? Unajua ni mingapi? Usiangalie jirani pale nyumbani kwako, sina wewe una kipande cha ardhi unaishi, au sio? Pale kwako tu ule mchanga wa pale ni mingapi kimoja kimoja? Basi kwa ile hushuka malaika kuliko idadi ya mchanga wa dunia nzima. Hakuna anojua idadi hiyo. Qala Allahu Ta'ala, wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Hisabu anajua Mola peke yake. Tukisema kwamba humu kila mtu ana malaika 22, tulisoma jana juzi hapo, sio? Malaika 22, mimi na 22, humu tunafika watu chungu mzima, au sio? Sasa kuna malaika wangapi humu tukijumlisha wote? Na shani ni kubwa. Mungu alimfanya mpango wake. Malaika mmoja tu anaweza humu msikitini haingii kwa ukubwa wake, hamna panapomtosha hapa kuingia. Kwa malaika mmoja aweza kuingia humu wala hatoshi, alafu aweza kuingia malaika milioni 10 wakatosha huko. Ni Mungu kazi zake hizo, fanya kazi zake subhanahu wa ta'ala. Malaika wa Mungu wanaosarifika ni sita. Malaika wangapi? Waliobaki usiwasarifu. Malaika wa kwanza wanaosarifika ni waandishi wako wa habari, wanaitwa raqibun atidu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun. Unaona sema raqibun atidun, ndio kusarifika kwenyewe huko. Hao wanasarifika waandishi wa habari. Kuna na malaika wengine wawili, hao department yao ni kwenda kukuweka kikangoni baada ya kuzikwa. Hao hawana kazi na wewe, wanakusubiri uzikwe. Wanakuja kukuuliza mambo. Umekuja eh? Tuambie Mungu ni nani? Mungu wako wewe. Sasa duniani ulikotoka huko kuna miungu wengi huko, sio? Mungu wako wewe tunataka ututajie. Wanaitwa Munkarun wa Nakiru. Mmoja anaitwa Munkarun na mwingine Nakirun.
Hawa duniani huna kazi nao, wanakusubiri huko. Ukizikwa lazima ukutane na hawa, na sura watakayokuja nayo kwako utakuwa ulitayarisha wewe mwenyewe waje vipi. Ukitaka waje vizuri watakuja vizuri, safi. Ukitaka waje kwa sura ambayo kuwatazama wao inatosha kabisa kuwa adhabu, hata jahannam isiwepo, ile sura yao tu utatayarisha mwenyewe. Mmoja anaitwa Munkarun na mwingine Nakiru, na hawa wanasarifika. Malaika watano anaitwa Maliku. Kuna malaika anaitwa Maliku, sawa. Maliku ni mlinzi wa motoni. Huyo Mungu kamjalia toka ameumbwa hajawahi kucheka hata siku moja. Ni mtumishi wa motoni pale. Sasa acheka na nani? Subiri ukifika unadakwa anakutia huko, acheke nawe vipi? Kuna kijana nilimsikia yeye ile kununa sana, nimemsikia huyo kijana anasema wanaita inaitwa nini? Sura ya mbuzi. Au huyu kaweka sura ya mbuzi huyu. Yaani mbuzi ananuna kila muda kwani? Watoto wa miaka hii wana lugha nyingi sana mpya. Zamani hatujawahi kuzisikia, tunazisikia miaka hii. Maliku anasarifika. Anasarifika. Wa sita anaitwa Khazinu. Khazinun. Huyu ni mlinzi wa peponi. Anabashasha, anatabasamu mzuri. Ukifika tu ukimwangalia unaona raha kabla ya kuingia. Sababu anakuingiza mahala pazuri. Hawa wanasarifika. Waliobaki usiwatie tanwini wale. Mkubwa wa malaika kwa hadithi zilizothibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad anaitwa Jibrilu. Anaitwa Jibrilu. Na baadhuhum yusammunahu Jibrailu, humwitwa Jibrilu au Jibrailu. Huji kukuta kwenye neno Jibrilu dhummatain, kisratain, fatha hata sikui. Kwa sababu gani? Hasarfiki. Nilitaka nikupeni hiyo faida. Tunaelewana hivyo? Rudini msahafuni. Kam ahlakna min alquruni min ba'di nuhin, tumeangamiza watu wengi mno baada ya Nuhu. Ndiyo maana ya haya maneno min ba'di nuhin. Wakafa birabbika, na imetosha kwa Mola wako. Sawa. Ba'u zaida takdirul kalami, wakafa rabbuka, katosha Mola wako, bidhunubi ibadihi, kwa zile dhambi za waja wake. Ametosha nini? Khabiran basira, kuwa ni mjuzi na anaona. Ametosha Mola wako kwa dhambi za viumbe wake. Khabira bimaana alimun, ana habari, ni mjuzi Mungu, anayajua madhambi ya kila mtu. Kila kosa la mja wake anajua huyu kakosea. Na utaona ajabu bwana, madhambi yako Mungu anayajua kabla hujayafanya. Usingoje, usubiri kama unasubiri Mungu anasubiri, yani mpaka ufanye ndio ajue. Ilmuhu yatakaddam, ilmu Allahi ta'ala yatakaddamu ala alwaqa'i, elimu ya Mungu inatangulia matukio. Yeye anatangulia kujua kabla ya matukio. Mnanielewa? Ukifanya dhambi usidhani Mungu alikuwa hajui. Ulikuwa hujui wewe tu, wewe mwenyewe mfanyaji ndio ulikuwa hujui. Kuna mtu waliyadhu billah, baada ya Ramadhani kwisha atafanya uzinifu. Mungu atustiri, atulinde Mwenyezi Mungu. Kuna mtu atafanya zinaa siku ya Idi, anasema anasherehekea Idi, lakini leo hajui. Hivi tunavyoongea wala hajui kama siku ya Idi atafanya uzinzi, sio? Mola anajua. Wakafa birabbika bidhunubi ibadihi khabiran basira, ana taarifa ya madhambi yote, ana taarifa ya kheri zote. Hujui wewe tu mfanyaji, yeye anayo taarifa.
Mwenyezi Mungu ana taarifa zako toka hujazaliwa. Mungu ana taarifa toka hujazaliwa, utazaliwa na nani? Yaani babako atakuwa nani? Mamako atakuwa nani? Hawa watu watakutana namna gani? Wataoana lini? Mimba yako tumboni itaingia lini? Hiyo mimba tumboni itakaa muda gani? Utazaliwa lini? Mahala gani? Muda gani? Na ukizaliwa kwenye maisha yako yote utatenda matendo gani? Kwa kiwango gani? Na siku ya kufa utafia mahala gani? Kwa sababu gani? Kila mtu anakufa kwa sababu, sio? Utakufa kwa sababu ipi? Na ukifa atakukosha nani? Watakuswalia kina nani? Na watakao kuzika wameingia mwanandani wako ni kina nani? Taarifa hizo hujui wewe tu, wewe tu ndo hujui. Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua. Mnanielewa hivyo? Anajua. Wakafa birabbika bidhunubi ibadihi khabira basira. Mungu ametosha kabisa kwa dhambi za viumbe wake kuwa ni mjuzi nazo, ana habari nazo na anaziona, anaziona. Haya maneno ya mwisho, wakafa birabbika bidhunubi ibadihi khabiran basira, maneno ya mwisho haya yana uhusiano wa moja kwa moja na maneno ya nyuma. Alhamdulillah, Qur'ani imenyoka. Ukiona mahali pamepinda, haikupinda Qur'ani, kimepinda kichwa chako, yani ule uelewa wako ndio umepinda, unatakiwa tu urudishwe vizuri. Imenyoka. Si mmeona nyuma kumetajwa kuwa waliangamizwa watu? Kam ahlakna min alquruni min ba'di man, min ba'di Nuh. Wameangamizwa watu. Waliangamizwa kwa nini? Kwa sababu ya makosa, walitenda madhambi, na madhambi yao tumeelezwa. Waliofanya watu wa Nuhu tumeelezwa, waliofanya Bani Adi tumeelezwa, waliofanya Bani Thamudi tumeelezwa. Kila umma Qur'ani imetuelezea walifanyaje, sio makosa. Mungu akawaangamiza. Wama dhalamahumullahu, hakuwadhulumu Mwenyezi Mungu watu wao alipoangamiza, hakuwadhulumu. Walakin kanu anfusahum yadhlimuna, walikuwa wanadhulumu nafsi zao kwa maasi. Huku mbele anasema wakafa birabbika bidhunubi ibadihi khabiran basira, ametosha Mola wako kuwa ana habari ya madhambi ya waja wake na anayaona. Nyuma imetajwa adhabu, kuadhibiwa watu, mbele zimetajwa dhambi, Mungu anazijua. Ndio maana hakuwadhulumu, sababu aliwaona wanavyofanya. Mnanielewa ninavyosema? Man kana yuridu al-ajila ni aya namba 18. Man kana yuridu al-ajila, mtu yoyote atakayekuwa anataka ulimwengu. Al-ajila ni dunia. Man kana yuridu al-ajila, hufasiri mtu yoyote anayetaka kupata haraka haraka, yani kupata asichelewe. Akiamka asubuhi ana mipesa imejaa nyumba, ana magari hana pa kuyaweka, ana mabiashara ya kupigiwa mfano, ana watoto, ana kadha, min hutami dunia, anataka hivyo haraka haraka. Ni katika tafsiri hiyo, mnanielewa? Anayetaka apate haraka haraka humu, man kana yuridu alajila, yoyote atakayekuwa anaitaka dunia kwa haraka, ajalna lahu, Tutamharakishia yeye, si anataka haraka, na si tutamfanyia haraka. Ajalna lahu, tutamharakishia mtu huyo ma nashau, ajalna lahu fiha, tutamharakishia kumpa ndani ya dunia. Sasa hatumpi anavyotaka yeye, anataka dunia apate haraka haraka, sivyo? Ajalna lahu fiha, tutamharakishia ndani ya dunia ma nashau, tunachotaka. Hatopata anachotaka, tutampa haraka haraka ma nashau, tunachotaka sisi. Tena sio lazima apewe yeye, tutamharakishia yeye ma nashau, kumpa tunachotaka, liman nuridu, na kumpa tunayemtaka. Ya subhanallah, unaweza ukatamani gari haraka haraka, nataka gari, nataka gari, Mungu akatoa gari. Si ulitaka gari haraka haraka? Mola akatoa gari haraka haraka, lakini akapata jirani. Da, maskini. Akipita jirani anakupungia mkono, anaingia sheli, wala hakulipupia huyo jirani mwenyewe. Umu kichwani mawazo ya gari alikuwa hana kabisa, ni wewe ndio umeteseka, jamani gari, jamani gari. Na pengine ukiwa na huyo jirani yako maneno yako ni gari. Ah bwana, mimi kama nitapata gari, unaambia jirani. Siku Mungu akitoa hiyo gari, si lazima akupe wewe. Anasema ma nashau liman nuridu, tunatoa haraka tunachokitaka na kumpa tunayemtaka. Umetaka haraka haraka wewe, anapata jirani. Unaamka siku hiyo wewe ndo mwenye hamu na gari, unasikia honi tip, ukichungulia ni jirani. Anga bana, njoo bana, nashukuru bana, nimepata kigari changu kipya hiki. Ukiangalia ndani huko kigari kilichotajwa ni V8. Sijui kama mnajua magari V8. Utajisikiaje rohoni? Miaka nenda miaka rudi, gari una hamu nayo wewe, unahitaja wewe. Jirani yako yuko gengeni anauza nyanya na ametosheka. Akiamka akipata 10,000 yake anasema alhamdulillah, anapata fungu la muhogo, anapata na ule uduvi, angalau muhogo uwe na harufu kidogo. Anasema alhamdulillahi rabbil alamin, amemshukuru Mwenyezi Mungu. Hana kabisa hizo fikira zako za gari, hana kabisa. Siku unaamka mwenye shida hiyo mpaka unakonda ni wewe. Gari gari, jamani, gari gari, wewe unakonda. Siku unaamka unamkuta jirani yako amepaki nje, Harrier mpya mpya kabisa. Bwana vipi, habari za asubuhi? Salama, alhamdulillah. Nashukuru bwana, jana nimepata kigari hiki bwana. Unajisikiaje muda huo? Unajisikiaje hali yako? Na unaweza tayari ukaanza hasad, ukaanza kutafuta nazi, unaandika andika nazi na mayai, unachora chora chora, ujinga tu, ujinga tu. Sasa Mungu anatoa anavyotaka. Mungu anatoa anavyotaka. Ma nashau liman nuridu, ndo maneno yake. Tunampa haraka tunayemtaka na tunachotaka. Wallahi, Mungu mpenzi sana. Mwenyezi Mungu mpenzi kweli. Anatoa Mola anachotaka na kumpa anayemtaka. Hatoi Mungu kukupa wewe kwa kuwa unataka na akupe unachotaka. Anatoa anachotaka na anampa anayemtaka. Ndiyo maana shau liman nuridu. Msione hivi, kuna wengine hapa mna vijumba mnamiliki, kumbe walikuwa wanataka wengine. Wana wengine wanataka vijumba huko wamepanga mpaka leo. Wewe ulikuwa hujapaparika, unaingia ndani unawasha feni, ni kijumba chako. Kutaka sana kwa huyu kijumba umepewa wewe, yeye anabaki anakonda, na wewe unamfanyia kedi.
Karibu bwana, kijumba changu hiki bwana. Anaumiaje mtu huyu? Ndugu Waislamu, tunasoma nini sisi hapa? Ridhika na upende awe anakuchagulia Mungu yenye kheri na wewe, usiwe wewe mchaguzi. Hii dunia usipende kuchagua wewe. Ukimuomba Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, naomba lenye kheri na mimi, nichagulie lenye kheri na mimi. Na kama ni la shari, we Mungu ni muweza wa kila kitu, hebu igeuze hiyo shari iwe kheri. Usichague mwenyewe kwa sababu hujui kheri yako. Yakulu rabbuna fa'asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mnaweza kukichukia kitu kumbe ndio kheri yenu, na unaweza kupenda mno kitu kumbe ndio shari yako. Mola anajua na nyinyi hamjui, wewe hujui. Oh, Mwenyezi Mungu anakuomba nipe umri mrefu. Wewe bwana, umri mrefu anaweza akakupa Mungu umri mrefu. Na umri mrefu kwa maana yako wewe unaomba, kwani miaka mingapi ndio umri mrefu? Maana mimi sijui kama binadamu ana limit, ana nihaya. Yaani anatamani mimi nikae mpaka mwaka fulani iwe basi. Siujui umri. Ninachojua mimi ni kwamba kila mtu hataki kufa. Mimi nimebahatika kujua hivyo. Kila mtu hataki kufa. Na kwa hiyo kama hutaki kufa maana yake nini? Ukae tu, huo umri wako usifike mwisho. Wapi? Haya, Mungu nipe umri mrefu, unaomba umri mrefu. Wewe hujui kwamba umri mrefu kwako itakuwa kheri au itakuwa shari. Usiombeombe tu. Mungu anaandika, haya sawa, umri mrefu unataka Utakaa miaka 125. Unaonaje kama Mungu anakupa miaka 125? Umri mdogo au mrefu? Kwenye miaka 125 toa miaka ya utoto 15, 20, bado mtoto, sio? Unaanza kuamka amka miaka 20 hiyo, unapata tatizo la kesi, unapelekwa gerezani, unaambiwa ufungwe miaka 40. Si wataka umri mrefu? Basi kuna 40 gerezani. 40 gerezani. Bana, mmegombana, umemtia kisu mtu bahati mbaya, basi kwa sababu bahati mbaya hutonyongwa, lakini nakuhukumu miaka 40 gerezani. Unakaa gerezani miaka 40 na umeingia una miaka 20. Utatoka una miaka mingapi? Una miaka 60. Ukitoka una miaka 60 gerezani, unatoka na maradhi mawili, una TB na una kansa. Ukitoka gerezani unahamia Ocean Road kitandani. Na kama unavyojua maneno ya wanadamu yasiyokuwa ya kweli, wameshatuambia kwamba kansa haina dawa. Miongoni mwa maradhi yasiyotarajiwa kupona, na hasa kansa ikifika stage ya 4, stage number 4, haiponi. Unakaa gerezani miaka 25. Miaka 25 hospitali, miaka 40 gerezani. Mingapi hiyo? 65. Na miaka 20 ya nyuma ya utoto mingapi? Miaka 85. Unaona umri mrefu? Unakaa umri mrefu. Miaka 20 mtoto huna kitu, miaka 40 gerezani na adhabu kali, miaka 25 hospitali unaumwa kansa, miaka 85 ukitolewa hospitali miaka 85 kwenye hii dunia unaweza nini? Kuna umri ukifika mtu duniani hana kitu kitamu tena. Kuna mahala uzee unafika vitu vitamu vyote huviwezi. Kula vizuri huwezi, kijibakuli cha wali kama hiki, sio? Huwezi kula.
Unataka nyama na misamaki, huwezi tena, mdomoni hakuna jino hata hili. Mwingine kazeeka kabaki na meno mawili tu ya ushahidi kwamba yaliwahi kuwemo, ushahidi, na yamepishana basi, moja hapa moja huku, imekaa hivi palare. Huwezi kula nyama, huwezi kula samaki. Kuna kitu kingine ndiyo furaha ya watu, inaitwa istirahatu azzaujia, ni mapumziko ya ndoa. Hey. Miaka 85 90 unaweza nini? Pengine unaye bibi, unaye nyumbani bibi alikuvumilia maskini, uko naye nyumbani. Muda wa kulima umefika, badala ya kulima shamba unalo na jembe lipo dhaifu, na muda wa kulima umefika, badala ya kulima unaanza khutba. Khutba hata hazina nguzo. We mke wangu bwana, una bahati, ungenikuta zama hizo mimi nilikuwa wapi? Umeshakwisha, hamna jambo lolote. Panatakiwa khutba hapa au kilimo? Huu umri huu uliopewa una maana gani? Na iwe bahati mbaya sasa hukujisogeza kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mateso na we na Mungu mbalimbali. Umri huu mrefu una kheri huu? Si bora ungekaa miaka 30 tu ukafa. Wewe unaingia shambani bwana kulima umeshindwa, unatiatia khutba. Khutba gani sasa unaleta hapa? Khutba zinatakiwa hapa, hapa nataka hapa. Mwenyezi Mungu atufurahishe inshallah. Man kana yuridu al-ajila, mtu yoyote atakayekuwa anataka haraka haraka ulimwengu, ajalna lahu fiha, tutamharakishia kumpa ma nashau, tunachotaka, liman nuridu, kumpa tunayemtaka. Kisha huyu alotaka dunia haraka haraka, tukatoa tunachotaka, tukampa tunayemtaka. Huyu sasa yeye, ja'alna lahu jahannama, tumemwekea moto wa jahannam. Kutaka upate dunia haraka ukusanye ni tatizo la kukupeleka jahannam. Ukipewa mipesa mingi mpaka hufikirii tena kutafuta pesa, unafikiria nitatumiaje. Kuna watu hao, yani kuna mtu wewe unatafuta pesa japo ya kupata robo kilo ya tambi za jioni, sio? Kuna mtu hana mawazo hayo kabisa, anafikiria hizi pesa nifanyie nini mimi. Siku ya Kiyama kuna kitu kigumu, maana hutopita kwenye mstari siku ya Kiyama mpaka uulizwe mambo manne. Miongoni mwa hayo maswali manne ni mali yako, min aina iktasabta wa fima anfakta, mali uliipataje na uliitumiaje? Sasa kama una mipesa inajaa huu msikiti, mbele ya Mungu kila shilingi moja ujibu moja moja. Shilingi moja hii ulipata wapi na ulitumia vipi? Hii vipi? Wewe utakuwa na hisabu rahisi au nzito? Kuna watu Mwenyezi Mungu atawahesabu na mwenyewe kasema itakuwa hisaban yasira, na kuna wengine hisaban asira. Kuna hisabu nzito na nyepesi. Haiwezekani mali zote ulizokusanya zote ziwe halali, na za haramu zimo, na za dhulma zimo, na hutoachiwa, hutoachiwa. Ya takulu al-arab ad-dunya kasuki al-azim, hii dunia ni kama supermarket vile. Mnajua supermarket sio? Jamanini, mnaijua supermarket? Si mmewahi kuingia supermarket? Idha dakhalta fi ijma' ma tasha, Lakini alhisaba inda albab. Kwenye supermarket ukiingia, kusanya utakalo, wala uziwiwi. Unakusanya unakusanya, na pengine mhudumu anakuletea na kidude cha kubebea, au sio? Huziwiwi, ila usisahau hisabu iko mlangoni. Mlangoni hupiti. Wewe haya maziwa unaweka pale, kuna mayai yale, wewe weka mayai. Hapa kuna mafuta alizeti, weka utakalo. Mimi ona ajabu, katika mahala pa ajabu ni supermarket. Raha kweli, wakati wa kukusanya unapata utamu mkubwa, unajaza, lakini mlangoni hupiti. Na wengine wana technology, ukipita na bidhaa haijalipiwa inalia kengele kengele kwamba mule kuna kitu bado mle kimo kitu hujalipa, unabidi uweke mzigo wako hapa, kisha kitolewe kimoja kimoja. Unasikia wanaweka hapa 60,000, 150,000, 90,000, 75,000. Yaani mpaka unasema nilikusanyia nini vitu hivi? Ndo mfano wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Duniani kusanya mali utakavyo, we kusanya tu, usisahau hisabu iko mlangoni. Kila shilingi moja utaulizwa uliipataje na matumizi yalikuwaje. Tunaelewana hivyo? Man kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nashau liman nuridu thumma madha fi nihaya ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuma madhura. Kiyama kuna moto, na huyo mwenye kutaka dunia haraka motoni ataingizwa madhmuman, hali ya kulaumiwa. Madhmuman bimaana maluman, ataingizwa motoni analaumiwa. Madhura, na hali ya kudhalilishwa. Unaingia motoni madhura, dhalili kabisa, umedhalilika kuliko wote. Waman arada al-akhira, na yoyote atakayetaka akhera. Waman arada al-akhira, atakayetaka akhera. Wasaa laha sa'yaha, na akajitahidi kwa ajili ya akhera, jitihada yake. Akhera ina jitihada yake. Ndugu wasomaji, neno sa'yu, neno sa'yu ndo hili hapa, wasaa, saa yasaa sa'yan, au sio? Sa'i ina maana mbili. Maana ya kwanza ya sa'yu ni kukimbia. Sa'i ni mbio. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a, anakimbia. Sa'i nyingine ni jitihada, ni juhudi. Juhudi yote inaitwa sa'yu. Unanielewa hivyo? Mola anasema waman arada al-akhira, atakayetaka akhera. Kwani atakayepelekwa motoni naye si yuko akhera, au sio? Maana anakwenda peponi naye kafika akhera, na yule ukwenda motoni naye kafika akhera. Ndio nini sasa? Alkalamu huna ala taqdiri alidafa, hudhifa almudaf wa uqima almudaf ilayhi maqamahu. Wa man arada naima alakhira, usiseme tu atakayetaka akhera. Akhera utafika utake usitake. Yani kufika akhera sio mpaka unasubiriwa utake, lazima ufike, lazima ufike tu. We huoni mtu akifa tunasemaje sisi kwenye msiba? Inna lillahi wa inna ilaihi. Kwa Mungu tunarudi tu, utake usitake. Atakayetaka burudani za akhera ndio arada al-akhira. Atakayetaka neema za akhera. Sasa huyu mtu anataka neema za akhera, Asisemeseme tu, mimi nataka akhera, nataka pepo, nataka, asisemeseme tu. Wasaa laha, akajitahidi kwa ajili ya neema za akhera, sa'yaha, ile juhudi ya neema hizo. Akhera kuna juhudi ifanye ndo upate neema. Mnanielewa sijui? Sio tu kupata neema akhera, hamna. Wasaa laha sa'yaha, akajitahidi kwa jitihada kweli ya kupata neema za akhera, na liko sharti, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa ana imani. Anayetaka neema za akhera na akafanya juhudi ya kupata neema za akhera, wa huwa mu'minun, na awe mu'min, awe na imani, awe na imani, basi amefaulu huyo mtu, kwa sababu Mola wake anasema faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao ndio watu ambao ile juhudi yao italipwa. Faulaika kana sa'yuhum, hao ndio watu ambao juhudi yao italipwa. Si ulitaka neema za akhera, si ukafanya juhudi kupata akhera, hiyo juhudi haitoanguka bure, hiyo juhudi italipwa, itashukuriwa. Kana sa'yuhum mashkura, juhudi itashukuriwa. Atakayeshukuru ile juhudi ni nani? Ni Allah. Na Mola kushukuru mambo yako ni kukulipa. Kuna watu nao watafanya juhudi, lakini juhudi yao haitolipwa, itakuwa ni juhudi ya bure na hawatolipwa kitu. Juhudi wamefanya, lakini juhudi imekwenda bure. Nendeni kwenye uwanja unaitwa Suratul Kahf, mwisho huko Mola anasema afahasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya inna a'tadna jahannama lilkafirina nuzula qul hal nunabbiukum bil akhsarina. Unasikia maneno hayo, bil akhsarina a'mala, yani kuna watu wamepata hasara na matendo yao. Ni kujulisheni watu waliopata hasara na amali zao. Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala man hum alladhina dhalla sa'yuhum, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kuna watu dhalla sa'yuhum, imepotea bure juhudi yao, juhudi wamefanya. Dhalla sa'yuhum fil hayati duna, imepotea bure juhudi yao kwenye maisha ya dunia. Walipokuwa wanapoteza juhudi yao bure, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wenyewe wanadhani wanapatia. Yani atoa juhudi mtu, kumbe anaharibu juhudi yeye, hamna kitu. Unanielewa? Mimi niwape mfano wa watu wanaoswali, na wanaoswali ndo sisi, na Mungu atudumishe kwenye swala. Sasa nakupa mfano wa watu wawili. Kuna mtu haswali kabisa na hana dharura yoyote, haswali na hana dharura. Hao watu wapo hakuna? Kwani mkiulizwa swali la mjibu haki, wanaoswali swala tano kila siku kwa jamaa na wasioswali kabisa na hawana dharura yoyote, nani wengi? Hamnijibu. Unajua kwa nini hamnijibu? Mnajua hapa pana vumbi kidogo hapa. Kwa sababu wasioswali wanaanzia nyumbani mwako.
Hiyo hisabu ya wasioswali inaanzia mule unamoishi wewe, ana mkeo, watoto wako, au sio? Lakini semeni tu haki, wasioswali na hawana dharura yoyote, ukiwalinganisha na wanaoswali mara tano, nani wengi? Mwache huyu asiyeswali umuombee tu Mungu, sio? Mwache asiyeswali umuombee Mungu amuongoze. Huyo anayeswali na katika swala yake hajui kitu hata hiki. Ya subhanallah. Yani kuna mtu anaswali vipindi vyote, lakini ile swala haijui kabisa. Yani hivyo vidudu anaofanya sijui viitwa vipi. Yeye anajua sasa watu wameinama naye anainama, au wameinuka naye anainuka, anavizia hivyo. Yalimkuta mtu matatizo, mmoja akaja kuswali maskini kapata matatizo kweli, tuweza kuswali hajui, na amekuta watu wamekaa tahiyatu, baada ya imamu kutoa salamu naye kasimama, lakini hajui swala kabisa. Anaswali anajua mwenyewe. Mara anainama, ameona nyuma kuna safu kubwa sana inamfuata yeye. Sasa kashakuwa imamu, swala yake mwenyewe haijui. Sasa nyuma kuna umma wanamfuata yeye. Akatafakari, na wafanyaje hawa watu, mimi nifanyeje hapa mtihani huu? Basi akapata jibu, akasema hawa ninapo mahala tutakapoachana, na sio muda mrefu taachana na hawa. Kawapeleka kusema Allahu Akbar, anajua si anasikiaga Allahu Akbar hapa, Samia Allahu haijui vizuri, akaleta ile ile Allahu Akbar. Sasa wanashangaa, mbona Allahu Akbar kwa itidali, ile Samia Allahu mbona hamna? Allahu Akbar mpaka chini, Allahu Akbar, umma umemfuata ni imamu. Aliposujudu akaangalia mbele, akauona mlango wa kutokea, akaondoka na hivyo kainama mpaka mlangoni mbio, ameondoka zake, amewaacha watu. Na hawa walio nyuma wana sheria, walio nyuma huku maamuma wana sheria ameiweka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema innama ju'ila al-imamu liutamma bihi fa idha kabbara fakabbiru wa idha raka'a farka'u wa idha sajada. Maneno ya Mtume maana yake nini? Usimtangulie imamu. Imamu akifanya na wewe ndio ufanye, sio? Wamesujudu watu nyuma hawainuki, wanasubiri imamu awainue, kumbe mbele hamna mtu, yule imamu kashakimbia. Sasa hawa waliosujudu hawa kwenye safu, huyu mtu hapa nyuma akainua kichwa, anaangalia, kwani huyu bwana ucha Mungu umezidi leo? Akitizama mbele hakuna mtu. Imamu anakaribia dakika 4 5 3 toka kakimbia, hamna mtu mbele. Basi wale walipoona hamna mtu mbele, naye pia hajui kusali huyu, naye huyu hapa mbele hamna mtu, akainuka akakaa, anatafakari. Wenzake wamesujudu, yeye anatafakari fanye vipi hapa. Akawageukia, jamani, inukeni, hamna imamu hapa. Ndugu wasomaji, niambieni, mtu haswali kabisa na hana dharura, na mwingine anaswali kila siku na kuswali hajui kabisa, nani mwema hapa? Msaidieni nyie, nani mwema hapa? Hata mkikaa kimya mtanijibu tu. Nani mwema? Huyu bwana ana maneno si asikii tu, anacheka. Nani mwema hapa aliyeswali? Maskini, maneno yamepishana pishana sana. Kwani Ukiwa na watoto wawili ukamtuma mwanao wa kwanza akamwambia baba sitaki, nenda mwenyewe. Umezidi we mzee Mwinyi, kila muda unamtumatuma, nenda mwenyewe. Msishangae siku hizi kuna watoto kama hao wanajibu wazazi wao wanavyotaka, au sio? Sitaki, nenda mwenyewe. Basi baba, hamna neno, kamwache. Ukamwita wa pili, ukamtuma kama yule wa kwanza. Huyu wa kwanza akamwambia nitafanya baba, sam'an wa ta'a, akakwambia nafanya. Kisha naye huyu wa pili kwa makusudi kabisa akaamua hafanyi. Kati ya watoto wawili hawa nani mwema? Nani kakutii? Tuanzie hapa turudi kwenye swala. Watoto wawili hawa nani mtiifu? Wa pili mtiifu, ambaye akwambia nitafanya, kisha kwa makusudi hakufanya, ndo mtiifu huyo. Ndugu Waislamu, hawa watoto wawili wote wahuni, hakuna hata mzuri hapa, ila kuna mbaya na mbaya zaidi. Wote wabaya, lakini kuna mbaya na mbaya zaidi. Mbaya ni yule alokujibu waziwazi sitaki, kwa sababu huyu alipokukatalia alikuachia nafasi ya kutafuta msaada mahala pengine. Huyu alokuambia nitafanya bila dharura na kwa maksudi hakufanya, huyu mbaya zaidi. Rudi kwenye swala. Asiye swali mbaya, ndio alivyosema Mtume Muhammad. Kuacha kuswali ni jambo baya sana. Na anayeswali miaka nenda miaka rudi mpaka anakuwa mtu mzima anazeeka na kuswali hajui, huyu mbaya zaidi huyu. Sio mnafahamu? Huyu mbaya zaidi huyu. Huyu anadharau. Huyu anamdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tumeambiwa hapa, man arada al-akhira wa sa'a laha sa'yaha, anayetaka neema za akhera na akafanya juhudi ya neema za akhera, faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao ndo watu juhudi yao itashukuriwa, juhudi yao italipwa. Wa kullan wa biduni wawi, kullan numiddu haulai wa haula, na wote tunawakunjulia. Kullan numiddu, wote tunawakunjulia hapa duniani, kwa maana ya kuwapa neema, sio wote tunawakunjulia. Haulai wa haulai, yani ahlul imani wa ahlul kufri, ahlut taa wa ahlul ma'siya, ahlul adala wa ahlul fiska, ahlul ikhlasi wa ahlun nifaqi, wote wote numiddu, kila mtu tunamkunjulia. Haulai wa haula, hawa na hawa tunawakunjulia nini? Min atai rabbika, miongoni mwa kipawa cha Mola wako. Kila kundi tunalipa miongoni mwa neema za Mola wako. Ayuha nnas fi hadhihi duna falkullu yataqallabu fi an'umillah, hapa duniani kila mmoja anaogelea kwenye neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja Muislamu anaishi kwenye neema za Allah, au sio? Angalieni nje hivi sasa, nje kuna mvua, au sivyo? Hiyo mvua ya Waislamu watupu. Hakuna makafiri wanaoneemeka na hii mvua, na Mungu hawamtaki. Mmeona hiyo mvua? Hakuna watu waliozama kwenye maasi na hii mvua wananeemeka nayo. Falkullu yatakallabu fi naimi rabbina, kila mmoja hapa duniani anaogelea neema za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unanielewa? Ndio. Muislamu akiamka asubuhi kapata neema ya Mungu. Mungu angeamua asingeamka, au sio? Na kafiri naye anaamka, wote wameamka. Jua likichomoza hapa duniani, jua ni neema. Anayepata mwanga wa jua na neema za kutoka jua ni kila kiumbe, biduni istithna, biduni istithna. Riziki ya chakula. Ndugu Waislamu, dunia hii kwani wanapata chakula Waislamu watupu? Makafiri hawali eh? Mzee anasema wanakula kweli au makafiri wanakula sana kweli bwana, wanakula sana. Dua iliombwa na Mwenyezi Mungu akaikataa, na angekubali dua hiyo Mungu iliyoombwa, hakuna kafiri angekuwepo dunia hii bado yuko hai, wote wangekufa. Muombaji wa ile dua ni Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ameomba dua kwanza kuombea mji wa Makka amani, kasema rabbi ja'al hadha baladan amina, ufanye mji wa Makka uwe na amani. Dua ya pili, warzuku ahlahu min athamarati, na watu wa mji huu waruzuku riziki, wape matunda, vyakula. Na khitabu ya dua ni mji wa Makka, maana ya dua ni dunia nzima. Kaida iko alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Waliombewa dua na Nabii Ibrahimu wapate riziki watu wa Makka, na kwa maana ya watu wa Makka, watu wa duniani. Lakini riziki apewe nani? Akawataja man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Wakupewa riziki sio wote. Mungu wape riziki, lakini sio wote, wengine achana nao. Wape riziki walioamini kukuamini wewe na siku ya mwisho, hao tu. Jamani, hii dua ingejibiwa vipi? Allah angemwambia sawa Ibrahim, nimekusikiliza, si wapi, nitawapa tu walioamini. Makafiri wangebakia mpaka leo? Mola akamwambia waman kafara, nitawapa na waliokufuru. Aliyekufuru nitampa, saumattiuhu qalila, nitamburudisha duniani kidogo, summa astaruhu ila adhabi nnari, baadaye tutakutana huko nimtie motoni. Mnanielewa ninavyosema? Kullan numiddu haulai wa haula, wote tunawakunjulia kheri, hawa na hawa. Kheri zipi? Min ya bayania, bayanul jins, min atai rabbik, katika mgao wa Mola wako. Tunakunjua kheri katika mgao wa Mola wako, tunawapa hawa, tunawapa na hawa. Wama kana atau rabbika mahdhura, na haukuwa mgao wa Mola wako ni wenye kuzuiwa. Ma kana atau rabbika mahdhura ay mamnua, mgao wa Mola wako hauziwiliwi. Mungu anagawa tu, hakuna mwenye kuziwia mgao wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mnafahamu? Wote tunagaiwa sisi, wote tunagaiwa. Huyu kagaiwa kidogo, kagawiwa. Huyu kapewa kingi, amegawiwa, au sio? Huyu kakosa naye hata aliyekosa naye kagaiwa. Mnanielewa hivyo? Makana atau rabbika mahdhura. Unzur kaifa fassalna kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, tazama namna tulivyowafadhilisha baadhi yao kwa baadhi nyingine. Undhur kaifa faddalna, tizama namna tulivyowapendelea, tulivyowaongezea baadhi yao kwa baadhi nyingine. Mungu anatoa lakini hatoi sawa, au sio? Mola anatoa na utoaji wake hauziwiwi, lakini hatoi sawa. Jamanini, tuliokaa hapa muda huu sote tumepewa na Mwenyezi Mungu afya.
Ametugawiwa Mola wetu afya, au sivyo? Je, afya zetu ni sawa? Unaweza ukalinganisha hapa afya ya huyu na ya huyu babu ni sawa? Mungu mpenzi sana, Mwenyezi Mungu mpenzi sana. Kuna watu kilichowazuia na maasi sio Mwenyezi Mungu. Kuna watu kilichowazuia na maasi ni uzee. Uzee ulipofika ndio ulokuzuia, hayawezekani. Nanifahamu? Ulipokuwa kijana unaweza kumtia mtu kabari akasema naam, alhamdulillahi rabbil alamin, akashukuru. Sasa hivi ukijaribu kutia mtu kabari utakufa wewe. Unaona, isiyo tabu, utakufa bure, bora niache. Wewe hujaacha kwa sababu Mungu kakataza. Unaacha kwa sababu gani? Sababu ya uzee. Kuna watu kwenye umri wa ujana hum gharqa fi bihari alfawahisha, yani kuna watu wamezama waliyadhu billah kwenye bahari za maasi. Kijana yani kwa siku apate wanawake wanne watano au msumbui hadi 10 wa uzinifu. Akifika kuwa mtu mzima mzee, usikadirie kama hafanyi kwa sababu Mola akasema wala takarabu zina. Hafanyi kwa sababu uzee umemwambia stop, stop, sio tena muda wa hayo. Wewe huwezi tena kwenda shambani. Ukienda shamba badala ya kulima utatoa khutba, na khutba hazina nguzo wala sharti. Unapumzika, unapumzika. Mola anasema wama kana ata'u rabbika mahdhura, kipawa cha Mwenyezi Mungu hakiziwiwi. Mungu anatoa na hakuna anomzuia kwenye kutoa kwake. Undhur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, tazama tulivyowafadhilisha, sawa, tulivyowaongeza baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Walil akhirati akbaru darajatin, na akhera ndiyo ina daraja kubwa zaidi. Hapa duniani tumewafadhilisha baadhi yao kwa wengine. Kuna watu wana afya nyingi kuliko wengine, kuna watu wana mali nyingi kuliko wengine, kuna watu wana watoto wengi, mwingine hana hata mmoja, au sio? Dunia hii kuna mtu ana watoto wengi wote wa kiume, kuna mtu ana watoto wengi wote wa kike, kuna mtu ana watoto wengi wa kike na wa kiume, na kuna mtu hana mtoto hata huyu hata mmoja. Faddalna ba'dahum ala ba'd, tumefadhilisha baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Ndiyo duniani. Walil akhirati akbaru darajati, akhera inazo daraja kubwa kuliko hivi vipawa vya dunia. Duniani hata ukapewa vipi, daraja kubwa ni akhera. Akbaru darajati wa akbaru tafdhila, na akhera ndiyo ina fadhila kubwa zaidi. Daraja za akhera ndo kubwa zaidi na fadhila za akhera ndiyo kubwa zaidi kuliko hizi za duniani. Mnanielewa ninavyosema? La taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, usifanye pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine. Tunaingia kwenye makatazo. Mwanzo wa aya hii ni kusifiwa Mwenyezi Mungu, subhanalladhi asra, ni kumsifu Mwenyezi Mungu. Kinachofuata baada ya sifa za Mungu ni kueleza uendeshwaji, namna inavyoendeshwa dunia. Dunia inaendeshwa kwa namna kubwa sana ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa nini kaeleza? Kasema duniani hakupi unapotaka. Unanielewa? Akikupa unapotaka dunia itaharibika. Mola akitupa sote tunapotaka hapa, Hatuwezi kukaa tena hapa, au sio? Wekeni mfano huu. Mwenyezi Mungu akiamua, mimi sio shekhe, mimi ni mwanafunzi kama nyie, bali wengine mnajua kuliko mimi. Akitaka Mungu sote tuwe mashekhe, Dar es Salaam nzima hii, vipi? Unaonaje picha hiyo? Vipi? Madarasa yatakuwepo? Atakwenda kusoma nani? Madarasa yatakufa, wakati kusoma ni ibada. Sote Mungu akiamua tuwe matajiri, sote matajiri wakubwa, nani atalima? Nani sasa atakuwa ananyeshewa mvua shamba huko analima? Nani? Nani atakuwa mfanyakazi? Atakubali kutumwa? Kisha itakuwaje? Kaeleza Mwenyezi Mungu hivi, man kana yuridu al-ajila ajanna lahu fiha ma nashau liman nuridu. Hunaka iradatullah. Dunia inaongozwa kwa matashi ya Mungu subhana, sio kwa matashi yetu. Ameeleza. Sasa baada ya maelezo hayo, anaanza Mungu kutuambia duniani anakataza nini. Kuna vitu hataki. La kwanza asolitaka ni hili, wala taj'al ma'allahi ilahan akhara. Hapa Mola la kwanza anakataza ushirikina. Ndio aya hii. Anakataza kitu gani Mungu? Shirki, alishraku billah. Ndugu msomaji mwenzangu, duniani kuna madhambi mengi sana hapa. Akikuuliza mtu, hivi dhambi gani ndiyo kubwa zaidi kuliko dhambi zote? Mjibu huyo mtu, mwambie ni shirki. Ushirikina ndiyo dhambi kubwa kuliko zote, na ndo inayokatazwa hapa. Luqmanul Hakim amemwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Mwanangu, acha ushirikina, kwa sababu ushirikina ndiyo dhambi kubwa. Mola kasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehe dhambi ya kushirikishwa. La yaghfiru an yushraka bih, hasamehe Mola dhambi ya kushirikishwa. Yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mola atasamehe madhambi yasiyokuwa ushirikina kwa anayemtaka, atasamehe. Waman yushrik billahi fakad harrama Allahu alayhi aljanna, mtu yoyote atakomshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kamharamishia pepo. Ni haramu kwenda ingia peponi, ile pepo imegeuka kuwa haramu yake. Wa ma'awahu jahannam wama lidhalimina min ansar. Mshirikina Mungu hamsamehe, pepo imeharamishwa kwake, makazi yake ni motoni. Wama lidhalimina min ansar, na madhalimu wanaofanya ushirikina hawatokuwa na mtetezi, hakuna wa kuwatetea washirikina. Ndo dhambi kubwa, ndo dhambi kubwa. Mola anasema la taj'al ma'allahi ilahan akhara, usifanye pamoja na Allah Mungu mwingine. Lazima ujue hivi, Mungu yuko huyu, Allahu wahid, innama huwa alwahidu alqahharu. Mungu yuko mmoja tu, na huyo Mungu anaitwa nani? Useme anaitwa Allah. Mungu ana majina mengi, katuambia sisi walillahi alasmau alhusna. Mungu ana majina mengi, lakini jina lake ambalo ndo jina tumeambiwa ismullahi alazam, idha du'iya bihi ajaba wa idha suila bihi ata, ni jina lake Allah. Ismu lidhati alwajib alwujud wa lam yatasamma bihi ghayruhu walau ala sabili almizah. Hakuna aliyeitwa Allah Toka dunia imeanza mpaka itakwisha, hata kwa utani. Nyie mmewahi kusikia mtu anaitwa Allah hata kwa utani? Yaani wataniane watu, Allah njoo bwana, Allah njoo hapa, hata kwa utani. Wewe ukisikia Allah ujue ni Allah, ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa useme Mungu ni mmoja tu, huyo Mungu ni nani? Allah. Majina mengine ya Mwenyezi Mungu wako watu wameitana. Kuna watu wanaitwa majina kama Mungu dunia hii, pengine na hapa mpo. Jamani, Mungu anaitwa Aziz, Ismullah Al-Aziz. Mungu anaitwa Aziz. Kina Azizi hamjawaona? Azizi wako wengi kweli. Azizi. Mwenyezi Mungu anaitwa Al-Hadi. Mungu anaitwa nani? Ni Al-Hadi hamwajui? Sijui unamkusudia Al-Hadi gani, sijui, lakini wapo Al-Hadi. Mungu anaitwa Rahim. Mola anaitwa Rahim, sio? Kina Rahimu hamwajui? Mabwana, majina mengi ya Allah watu wameitana, ingawa ziko nususi zinakataza, ila kabla ya jina la Mungu patangulie neno Abdu. Useme Abdul Aziz, Abdul Rahim, sio Abdul Rahman, Abdul Jabbari, wapo watu wao. Lakini neno Allah popote likitajwa Allah, ujue hakuna anokusudia isipokuwa Mungu. Hajawahi kuitwa Allah yoyote hata kwa utani. Anakataza usichanganye pamoja na Allah Mungu mwingine. Maana yake muache Allah peke yake ndo awe nani? Ndo awe Mungu. Acha kuchanganya na vingine. Wakristo walimtafakari sana Mungu mpaka wakachoka. Mwisho wakasema hivi, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Wamesema Wakristo, mwacheni Mungu. Sasa nyie watu, kwani tusipomwacha ndo ataitwa nani? Maana mnatuongoza, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Tuseme si hatumwachi, anaitwaje? Mungu umwache usimwache ni nani? Lakini maneno yale ni ya kushindwa. Walipomtafakari mpaka wakashindwa, wakaona bwana, mwacheni Mungu aitwe. Na sisi tunawaambia tunamwacha Mungu aitwe Mungu, na hata tusipomwacha anaitwa nani? La taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, msichanganye pamoja na Allah Mungu mwingine. Akawepo Mungu Allah na ndio aliyopo, alafu na una na Mungu mwingine unamwabudia pamoja na Allah. Hadha huwa al-ishraku billah, ndio ushirikina huu. Kitu kibaya ambacho ndio nitafungia darasa la leo. Jamii kubwa ya Waislamu wamekuwa hawajui ushirikina ni nini. Jamii kubwa sana. Mambo mengi sasa hivi yamegeuzwa yanaitwa nini? Ushirikina. Wewe mushrik afanya ushirikina huyo. Ya hadha, ulibidi kwanza usomeshwe ushirikina ni kitu gani. Na mimi nakupeni ahadi inshallah, Ramadhani hii hii kabla haijaisha, siku moja darasa hapa litakuwa ni darasa la kufundishana ushirikina tu, mpaka mjue ushirikina ni kitu gani. Kuna watu uchawi wanaita ushirikina, au sio? Hamjawasikia? Bana, huyu mzee mshirikina kweli huyu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaku sab'al mubiqat, yaogopeni madhambi makubwa saba. Kipo kitu kinaitwa sab'u almubiqat, madhambi saba makubwa. Hayo madhambi yana mtindo, yana tabia. Anayeyafanya madhambi hayo yatakwenda kumdidimiza kwenye shimo la moto siku ya Kiyama. Yako saba.
Yametajwa. La kwanza kabisa juu, ashirku billah, ni kumshirikisha Mungu. La pili asihru, sio? La pili uchawi. La kwanza ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. La kwanza ni ushirikina, la pili ni uchawi. Hana mbiene kitu kimoja tofauti. Ukisema kaja hapa Ali na Rashidi, ni mtu mmoja wawili. Madha yufidu al-atfu? Al-atfu yufidu musharakata al-hukmi baina al-ma'tufi wal-ma'tufi alayhi, ndio atfu. Sasa kimekuwa kila kitu ni ushirikina. Kuna vitu ni ushirikina kweli, haviitwi ushirikina, na kuna vitu si ushirikina vinaitwa ni. Kuna haja masa ya kueleza shiriki ni kitu gani, na inshallah tutaeleza taratibu. Na mimi nina tabia ya kutokuwa na haraka. Mimi uko nilikolelewa, shani sio kwenda mbele mwisho kumaliza kitabu, shani ni kuelewa. Hata ukikaa ukurasa mmoja miaka 100 bora, lakini ukipita umeelewa, kuliko kwenda na matabu unamaliza na huna unachojua. Sasa si unapoteza wakati? Tutaeleza taratibu ushirikina ni kitu gani, atatusaidia Mwenyezi Mungu, tutamtumia atueleze, Mtume Muhammad atatusaidia, tutaeleza ili Waislamu mjue ushirikina ni nini. Lakini pa kuanzia ni hapa, la taj'al ma'allahi ilahan akhar, usichanganye pamoja na Mwenyezi Mungu Allah Mungu mwingine. Wewe ujue Mungu ni mmoja tu, na huyo Mungu anaitwa nani? Anaitwa Allah. Fatakuuda madhmuman makhdhula, ndio natija ukifanya Mungu mwingine pamoja na Allah. Fatakuuda, hiyo ni fau sababia, ni fau sababia baada annahai. Usifanye pamoja na Mungu Mungu mwingine, utaishi. Ndio fatakud, utaishi hapa duniani madhmuma, hali ya kuwa unalaumiwa, makhdhula, na mwenye kutelekezwa. Khudhlani ni kutelekeza, khudhlanu khadhula ni yule ambaye alikutumainishia kuwa atakusaidia. Mbele kuna shida zinakuja na zitakukabili shida hizo. Akatokea mmoja akakupa matumaini, usiwe na wasiwasi, usijali, mimi nipo, yakitokea hayo nitakusaidia. Si unapata imani? Anakwambia wewe una kesi, lakini usiwe na wasiwasi, mimi nipo, hufungwi, nitakusaidia hatua kwa hatua kesi yako, usiwe na wasiwasi, nitakusaidia. Hupati matumaini, na atanisaidia huyo. Kesi ikishafika humuoni mahakamani hata siku hii, mpaka unafungwa. Huyo anaitwa khadhula. Khadhula. Ibilisi katajwa mpango wake kwenye Qurani. Mola asema kamathali shaitan idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Shetani anamwambia mtu kufuru, kuwa kafiri. Ukisha kufuru anakwambia mimi na wewe hatuhusiani, wewe na mimi wala hatujuani, mimi mwenzako namuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe wote, endelea na kufuru yako hii. Ibilisi alikwenda siku ya vita vya Badri vitani, akawaambia wale makafiri Makuraishi, la ghaliba alyawma alaykum inni jarun lakum, sikizeni bana, leo hakuna atakaye kushindeni. Amejigeuza sura ya Abu Sufyan bin Harbi, kaambia msiwe na wasiwasi, huyo Muhammad hakuja na watu wachache, kwanza mimi nipo, hakuna atawashindeni. Wakati Ibilisi anatoa ahadi hiyo kwa makafiri, na Mola akatoa ahadi kwa Waislamu, alan yakfiyakum An yumiddakum rabbukum bi khamsati alafi min almalaikati munzalin. Pia alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min almalaikati munzalin. Nyinyi Waislamu haikutosheni kama Mungu atakusaidieni kwa kundi la malaika 3,000 wanaoshuka kule? Bilisi kaahidi msaada, sio? Na huku Mungu kaahidi msaada. Msaada pande mbili wameahidiwa. Shetani kawaahidi makafiri, msiwe na wasiwasi. Allah kawaahidi Waislamu, na mbele yao kuna Mtume Muhammad, msiwe na wasiwasi, kuna msaada utatoka mbinguni, malaika 5,000, malaika 3,000 watakusaidieni. Mola anasema vipi? Falamma altaqa aljamaani nakaswa ala akibaihi faqala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu llaha rabbal alamin. Kahuni kweli kale kajamaa. Yalipokutana makundi mawili pale Badri vitani, uso kwa uso, Waislamu na makafiri, Mtume kajengewa hema, limejengwa hema lake, na lile hema leo pana msikiti unaitwa Masjidul Arish, ndo lilikuwa hema la bwana Mtume pale msikitini. Mtume kaomba Mungu, amemwambia Mungu, Allahumma in huzimat hadhihi alfirqa alyawm falan tu'bada fi ardhika hadhihi abada. Mwenyezi Mungu, hichi kikundi changu kikiangamizwa leo hutoabudiwa tena milele. Waislamu wa mwisho watakuwa ndio hawa. Sasa tukifa hapa, mimi si ndo mtume wa mwisho ulivyoamua? Ina maana watakaoishi baadaye si watakuwa hawana mtume? Sasa watajua ambiwa na nani namna ya ibada? Hutoabudiwa tena. Allahumma malikal mulki tutil mulka man, akaomba mtume dua, Allahumma ya munzil alkitab wa mujri as-sahab wa muqim alhisab, wa kaomba dua bwana mtume uwanjani, uso kwa uso, makafiri na masahaba. Si mnaona Bilisi aliahidi msaada, eh? Aliwaambia hakuna atakayekushindeni, inni jarun lakum, mimi nitawasaidieni. Yalipokutana makundi mawili, Mola anasema nakaswa ala aqibai, alirudi nyuma, alianza kurudi nyuma, akawaambia wale makafiri, inni bari'un minkum, sikilizeni bwana, kila mtu ajitegemee mwenyewe, mimi sihusiani na nyie, hakuna kutegemeana hapa, mimi na nyie hatuhusiani. Kwa nini? Inni ara ma la tarauna, mwenzenu nina macho hapa, naona mambo nyie hamuyaoni, naona uwanja unajaa huu, tunazidi kuwa wengi hapa. Malaika si wanashuka? Malaika wanashuka, Bilisi anaona, maana anawajua. Mwenzao anawajua. Sasa mimi hapa naona tunazidi kuongezeka, uwanja unafurika huu. Sasa kila mtu ajitegemee. Inni akhafu llaha rabbal, ndo leo basi, inni akhafu llaha rabbal alamin, mimi mwenzenu namuogopa sana Mungu, Mola wa viumbe wote. Leo hicho kitu ndo kinaitwa khudhlanu, ni mtu kukutelekeza kwenye shida ambayo alikuahidi atakusaidia. Nitakusaidia, usiwe na wasiwasi. Likifika tatizo anakukimbia, ndo anaitwa nani? Khadhula. Khadhula. Kwa hiyo usichanganye na Mungu ukamchanganya na Allah. Utaishi duniani hali ya kulaumiwa, makhdhula, na mwenye kutelekezwa. Mungu atakutelekeza, atakutelekeza Mwenyezi Mungu. Man amila amalan ashraka bi ghairi taraktuhu wa shirkahu, anasema Mungu, atakayefanya ibada au amal akanishirikisha na kitu kingine, taraktuhu wa shirkahu, nitamtelekeza yeye na ushirikina wake. Ndiyo darasa la leo. Wallahu waliyu tawfiq. Naam. Kuna swali?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, kwenye hii aya 19 Mwenyezi Mungu anasema waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura.
Naam.
Hapa Mungu anasema waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum. Kwa nini Mungu huku nyuma katumia wa huwa mu'minun na huku mbele kuna sa'yuhum mashkura?
Waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yahu wa huwa mu'minu faulaika kana sa'yuhum mashkura. Swali la huyu bwana, ameona mwanzo wa aya kuna mufradi, alafu kwenye jawabu kule kuna jamu. Yani maneno mwanzo wake yana sura ya umoja, halafu mwisho kule kuna sura ya wingi. Kwa nini iwe hivyo? Majawabu mawili ya kumsaidia huyu mtu. La kwanza, Mwenyezi Mungu anasema na anatamka anavyotaka, hapangiwi hapa ongea hivi, hapa ongea hivi, hapa mwenyewe anaamua anasema hivi. Kwa hiyo hivi kusema man kana yuridu, hii si ni mufradi, sio? Ndo alivyoamua, wala hajangoja umpangie wewe, kaamua aseme hivyo. Halafu kule mwisho ulaika ni ismu ishara ya watu wengi, sa'yuhum hum ni dhamiri ya watu wengi. Kwa nini kaweka huku mmoja huku wengi? Kaamua. Na Mola ni faalu lima yuridu, ndo alivyoamua. Yani hakuwa anangoja akusubiria umwambie bana hapa weka hivi weka hivi, ndo kaamua. Anacheka maskini, Mungu kaamua. Lakini nakusaidia kilugha. Mwanzo kabisa kuna kitu kinaitwa man. Man arada al-akhirah. Man kama huwa maalum yufidu al-umum. Man inafidisha umumu, kuenea, sio? Aha. Ukisema hivi man kallamani akramtuhu, mtu yoyote. Unaona unaposema mtu yoyote, yani hii man haichagui mtu. Man inatamkwa kwa mufradi, man inatamkwa kwa jamu, kwa sababu ni ya umumu. Unanielewa ninavyosema? Kwa hiyo faulaika kana sa'yuhum, dhamiri ya wengi huko mbele, limuraati maana man, ni kwa ajili ya kuchunga maana ya man. Na kuongeza mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaat ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim. Na kuongeza mimi kidogo, ukusaidie. Mola anasema hivi, mathaluhum, sifa yao wanafiki, wanafiki walivyo, kamathali alladhi, ni kama sifa ya mtu ambaye huyu mmoja, mtu ambaye huyu mmoja, istaukada nara, amewasha moto gizani. Wanafiki sifa yao ni kama mtu ambaye, alladhi, ambaye, hasemi Mungu alladhina, kamathali alladhi, ni kama sifa ya mtu ambaye aukada nara, amewasha moto kizani. Falamma adhaat lahu, huyu wakati ule moto ulipoangaza kumwangazia, adhaat lahu, hasemi adhaat lahum, moto ulipomuangazia huyu mtu akaona ma haulahu, yaliyoko pembezoni mwake. Si kuna mwanga sasa, anaona yale ya kando yake. Anzia hapa kwenda mbele, dhahaba Allahu binurihim, Mungu akaizima nuru yao. Sasa nuru yao kina nani wakati huyo mtu mmoja imekuwaje? Binurihim bimuraati maana alladhi wa hunaka man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa hadha mufrad wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum muraatun bimana man yufidu al-umuma. Sijui umenielewa?
Au nikukandamize zaidi? Wallahu a'lam. Allahu a'lam. Karibu Sheikh.
Naam, asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Kuna bwana hapa anatazama kutoka UAE.
Kutoka
UAE, Uarabuni.
Ndio moja wa falme za Kiarabu.
Anasema kuna tofauti ya mtoto wa haramu na mtoto wa zinaa. Ndo swali lake.
Sawa. Haya, tumeambiwa na bwana anatoka United Arab Emirates, yani Umoja wa Falme za Kiarabu. Anauliza, je, kuna tofauti kati ya mtoto wa zinaa na mtoto wa haramu? Jawabu ndiyo. Na kuna wakati anakuwa huyo mtoto wa haramu na huyo huyo mtoto wa zina, na kuna wakati wanakuwa tofauti. Nani mtoto wa zina? Waladu zina huwa alladhi lam yaqa fi abawaihi aqdun nikahi shar'i. Mtoto wa zina ni yule mtoto ambaye hapakupita kwa wazazi wake wawili jambo linaitwa ndoa. Hawa watu wawili waliomzaa, baba na mama yake, hawakuoana ili yeye azaliwe. Wewe mzaa tu. Anaitwa mtoto gani huyo? Mtoto wa zina. Allahu akbar, mtoto wa zina. Mwenyezi Mungu atustirini nyie watu. Sasa hivi watoto hao wamejaa kwenye jamii, yani wamejaa mpaka unaogopa, kwa sababu siku hizi kuna maeneo huvuki nyumba tatu, ya nne kuna mtoto wa zina, nyumba ya kwanza ya pili mtoto, wamejaa watoto wa zina, kuashiria hivi zinaa imefanywa kama maji ya kunywa. Mtoto wa zina ni huyo, amezaliwa na wazazi ambao hawakuoana. Ye kazaliwa, ule mchakato uliofanyika yeye azaliwe, hapakuwepo ndoa. Huyo anaitwaje? Sio tunaelewana ninaposema? Mtoto wa haramu ni nani? Na hapa kuna mtihani sana, Mwenyezi Mungu atuhifadhi sana. Mtoto wa haramu ni yule mtoto ambaye baba yake alikula chakula cha haramu. Baba mzazi wa huyo mtoto alikula na kunywa haramu. Kile chakula na vinywaji alivyokunywa ndiyo vikaenda kutengeneza maji atakayozaliwa huyu mtoto. Bila shaka mnafahamu binadamu chanzo chake ni maji. Amesema Mungu hayo maneno, falyanzur linsanu mimma khuliqa, mwanadamu aangalie kaumbwa na nini, mali ghafi ni nini ya kuumbwa kwake. Anajibu Mola mwenyewe, khuliqa mimma'i, khuliqa mimma'in dafiqin, mtu kaumbwa kwa maji yanayoruka, yakitoka yanaruka, sio? Almaul mutadafiq ni maji yanayoruka wakati wa kutoka kwake. Ndio binadamu wote sisi tumeumbwa hivyo, au sio? Haya maji chanzo chake nini? Chanzo chake ni vyakula na vinywaji anavyokula mtu. Idha akala al-insan baada sinni al-bulugh, idha ma kana yaakulu al-insanu wa yashrabu baadama wasala sinna al-bulughi. Kuna umri akifika mtu unaitwa umri wa baligh. Umri wa baligh, akifika mtu umri wa baligh akawa anakula na anakunywa, vile vinywaji na vyakula anavyotumia ndivyo vinavyozalisha hayo maji atakayozaliwa mwanadamu.
Asili ya maji yanayotumika kuzaliwa mtu, asili yake ni vyakula na vinywaji. Mpaka hapa mmenielewa? Sasa ukienda ukala na ukanywa, hicho chakula na kinywaji ulivyotumia ndio vikaenda kuzalisha hayo maji, yanaitwa mbegu, yana majina mengi, sio? Kazalishwa hayo maji. Lakini hicho chakula na vinywaji ulivyokunywa vya haramu, umeiba, umenyang'anya, umedhulumu, ukala na ukanywa, yakapatikana hayo maji, na kwenye maji hayo ndio akazaliwa mtoto. Huyo ndo anaitwa mtoto wa haramu. Maji ya kuzaliwa kwake yalizalishwa na vyakula na vinywaji vilivyopatikana kwa haramu. Yule mtoto anaitwa mtoto wa... Jamani, tunapona kweli hapo? Mimi natamani kuishi hapo sababu naogopa. Naogopa kweli. Tunakula halali sisi. Mtume Muhammad amesema aqallu ma yujadu fi akhir zamani dirhamun halalu au akhun yuthaku bihi, kitu kitakachopatikana kwa uchache dunia ikifika mwisho, zama za mwisho, na ndio hizi. Usisubiri zama za mwisho nyingine, ndio hizi. Kilichobaki ni kiama tu kutokea. Zama za mwisho ndio hizi. Jambo litakalopatikana kwa uchache sana, dirhamun halalu, ni pesa za halali, au ndugu muaminifu. Kumpata ndugu muaminifu, ukimwachia nyumba yako huyo ndugu, utakikuta kila kitu kiko salama. Hao watu ni wachache sana kupatikana zama hizi. Wewe si unaondoka, mwambie ndugu yangu, mimi nasafiri, nakuachia nyumbani kwangu hapa, kaa hapa ili familia yangu iwe salama. Allahumma, Mungu atulinde. Ukipanda gari tu au treni au ndege au meli, kuna hatari huyu mkeo akawa mkewe. Siambia akuangalizie, asi ndo anaangalia sasa. Anakuangalizia nyumba, anakuangalizia nyumba, mke wako anageuka mkewe. Na kuna hatari mpaka kwa binti zako huko yakageuka matatizo. Mwisho wa dunia, pesa ya halali na ndugu muaminifu vitapatikana kwa shida sana, na ndio hivi sasa ninavyoongea hapa. Sasa kwa kuwa pesa za halali kupata ni tabu, maana yake na hiyo riziki kutia tumboni ya halali pia shida. Na usibabaike ukiwa unafanya biashara, unauza, halafu unafanya hivi, bwana usiwe na wasiwasi, simu hii wallahi, simu bwana, hii simu ya Sweden, wallahi nakwambia simu safi kabisa, unajua kabisa hii ya China, huyu ni Mchina na nakuuzia, lakini baada ya wiki moja tu utabidi uje ununue nyingine, lakini na wallahi imo, wallahi nakwambia hii ya Sweden, wanasema vijana mkataba, mkataba huu, wallahi mkataba huu. Akikupa pesa mtu kununua simu kwa njia hiyo, umemdanganya, umemwapia Mungu, kumbe muongo. Zile pesa za haramu. Ukienda kununua ugali wa haramu, ukila ugali ule, yakazaliwa maji, akazaliwa mtoto kwa maji hayo, huyo ni mtoto wa... Naogopa sana, sijui tunaponaje, naogopa sana, sijui tunapopona, wallahu a'lam.